Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein amekutana na waandishi wa habari kuelezea mafanikio ya mwaka mmoja tangu kuingia madarakani. Katika mkutano huo, Dr. Shein amesema serikali imefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 500 katika kipindi hicho cha Machi 2016 hadi Februari mwaka 2017. Usimusa na taarifa zaidi.
Dkt. Shein amesema mafanikio hayo yamepatikana kutokana na juhudi kubwa zilizochukuliwa na serikali za kuziba mianya ya uvujaji wa mapato na kufanya mabadiliko ya mbinu za ukusanyaji wa mapato na usimamizi wa matumizi ya fedha. Hata hivyo, amesema serikali itaendelea kuongeza kasi ya kubana mianya ya uvujaji wa mapato na kuwashughulikia watakaojaribu kukwepa kodi ili kuongeza mapato kwa lengo la kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Nchi yetu. Utulivu tulionao umesaidia sana na kwa kiasi kikubwa katika kukuza sekta za biashara na utalii ambavyo ndivyo sekta kiongozi kwa uchumi wetu. Kwa ujumla, hali ya amani na utulivu imechangia sana katika kuimarisha kwa uchumi wetu. Katika mwaka 2016, kama mjuavyo, uchumi wetu ulikuwa kwa asilimia 6.6 kama nilivyoeleza katika hotuba yangu ya Sherehe za Mapinduzi mwaka huu, na kwamba mfumuko wa bei nao ulibakia kwa tarakimu moja na kufikia asilimia 5.7. Katika ukusanyaji wa mapato, serikali imekusanya jumla ya Tanzania shilingi za Kitanzania bilioni 504,709 kwa kipindi cha mwezi wa Machi 2016 hadi Februari 2017. Kati ya fedha hizo bilioni 504,709, bilioni 249 milioni 279 zilikusanywa na Bodi ya Mapato ya Zanzibar, yani ZRB, Zanzibar Revenue Board.
Dr. Shein ameongeza juu ya kuimarika kwa hali ya amani na utulivu Zanzibar iliyochangia wageni kutoka mataifa ya kigeni kuendelea kuja nchini kwa shughuli za kibiashara ya utalii na uwekezaji.
Na ng'ambo yake tumeipanga upya, tumetengeneza master plan mpya ya mji wa Zanzibar na tunajenga sasa kwa mujibu wa master plan hiyo. Tuna maeneo maalum yatajengwa upya, si dreams, si njozi, ni mipango.
Aidha, amesema serikali inaendelea kuimarisha huduma za kijamii katika sekta za afya, elimu, kilimo na uvuvi na kuimarisha miundombinu ya barabara katika mikoa yote ya Unguja na Pemba, pamoja na kuendelea na mpango wa ujenzi wa miji mipya maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Nikiripoti mimi Nusi Musa, ZBC.